Servus servorum Dei, dilecto filio Ottone Ioanni Kiangio, de clero dioecesis Tangaensis, ibidem aptemus administratori diocesano, eiusdem sedis constitutu episcopo, salutem et benedictionem. Sacramenta ordinantur ad sanctificationem hominum, ad aedificationem corporis Christi, ad cultum Dei pro Deo reddentur, secundum Sacrosanctum Concilium quinquagesima normorum. Quae quidem non nisi per manus episcoporum deindeque presbyterorum ad populum perveniunt. Consci huius officii, congruos viros queumus ad una nobiscum sponsam Domini tuum gubernandam tum divina gratia beatificandam. Cum autem sedis Tangaensis post obitum venerabilis fratris Antonii Matthia Banzi vacans evenerit, cupimus ei novum praesulem paterne praeficere. Ideo, circumstantiis consideratis, ad hoc munus obeundum te mente eligimus, dilecte fili, qui validis dotibus Christianis et potissimum sacerdotalibus nobis pollere videris. Itaque dicasterio pro evangelizatione sodalipe te nominamus episcopum Tangaensem. Omnibus debitis datis iuribus congruisque impositus obligationibus, secundum regulas codicis iuris canonici. Qua tuam ordinationem episcopalem, eam ubebis extra urbem Romam a quolibet catholico episcopo libenter permittimus tibi suscipere. Sed antea ecclesiasticis normis disponentibus necesse est, ut fidei professionem rite publice profitearis fidemque ius iurandum fidelitatis erga nos nostrosque ab in sede successores prestes. Denique te optamur, dilecte fili, ut ardenti corde populum Dei pascas, semet ipsum omniaque negotia committens intercessioni Beatissimae Mariae Virginis, eisque sponsi Sancti Ioseph, ita ut tibi abundantiam gratiae ad simplici corde famulandam Domino eiusque Ecclesiae exposcat. Datum Romae, Laterani, die septimo mensis Iunii, anno Domini bis millesimo vicesimo tertio, Pontificatus nostri undecimo, subsignatus Francisco.
Baada ya hati hiyo, sasa itasomwa kwa lugha ya Kiswahili.
Kwa mwana mpendwa sana Thomas John Kiangio, padri wa jimbo la Tanga na mpaka sasa msimamizi na askofu mteule wa jimbo hilo, salamu na baraka. Lengo la sakramenti ni kuwatakatifuza watu, kuujenga mwili wa Kristo na mwisho kumpa Mungu ibada stahiki. Sakramenti hizo haziwezi kuwafikia watu isipokuwa kupitia mikono ya maaskofu na baadaye mapadre. Tukitambua jukumu hili, daima tumetafuta watu wa kufaa kuongoza na kutakatifuza pamoja nasi kanisa aliye mchumba wa Kristo. Wakati kiti cha jimbo la Tanga kilipokuwa wazi baada ya kifo cha mkumbukwa ndugu yetu Anthony Mathias Banzi, tulitamani sana katika roho ya ubaba kumweka askofu mpya. Kwa hiyo, tukizingatia mazingira yote hayo, tumekuona wewe mwana mpendwa sana kuwa Uinjilishaji, tunakutaja wewe kuwa askofu wa jimbo la Tanga, tukikupatia hadhi na wajibu zote zinazoendana na majukumu unayopewa kadiri ya masharti yaliyo katika mkusanyiko wa sheria kanoni za kanisa. Kuhusu kupewa daraja ya uaskofu, tunakuruhusu wewe mwenyewe kwenda popote nje ya jiji la Roma kwa askofu yeyote Mkatoliki aliye tayari. Lakini kabla inakupasa kupanga kadiri ya taratibu za kanisa mahali ili uweze kukiri kanuni ya imani katika ibada hadharani kwa kula kiapo cha uaminifu wako kwetu na kwa hiki kiti cha mwandamizi wa Petro. Mwisho, tunakusihi wewe mwana mpendwa sana, uwachunge watu wa Mungu kwa moyo mkunjufu, ukijikabidhi wewe mwenyewe na shughuli zako zote kwa maombezi ya Bikira Maria mwenye heri, mchumba wake Yosefu, ili ujaliwe neema tele za kumtumikia Bwana na kanisa lake kwa moyo mnyenyekevu. Imetolewa Laterano, Roma, siku ya 7 ya mwezi Juni, mwaka wa Bwana wa 2023, katika mwaka wa 10 wa 11 wa upapa wetu, Papa Francisco.
Wote tuitike, tumshukuru Mungu.
Bwana wetu Yesu Kristo aliyetumwa na Baba ili kuwakomboa wanadamu, naye mwenyewe aliwatuma duniani mitume 12 ili baada ya kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu waihubiri Injili na wakiwakusanya watu wote katika zizi moja, wawatakatifuze na kuwaongoza. Lakini ili utume huo upate kuendelea mpaka ukamilifu wa dahari, mitume nao waliwachagua wasaidizi wao, wakawapa paji la Roho Mtakatifu kwa kuwawekea mikono, paji ambalo walikuwa wamelipokea kutoka kwa Kristo, na kwa tendo hilo kutolewa utimilifu wa sakramenti ya daraja. Ndivyo toka kizazi hata kizazi, kwa njia ya urithi usiokatizwa wa maaskofu umeendelezwa hapa duniani utume uliokabidhiwa na Kristo kwa mitume, na kazi ya Mwokozi inaendelea na kusitawi hadi nyakati zetu. Katika nafsi yako, askofu anayezungukwa na mapadre wake, yupo kati yenu Bwana wetu Yesu Kristo milele. Maana katika huduma ya askofu, Kristo mwenyewe anaendelea kuihubiri Injili na kuwagawia waamini mafumbo ya imani. Tena katika ubaba wa askofu, yeye mwenyewe anaongezea mwili wake viungo vipya na kuviunganisha. Yeye mwenyewe katika hekima na busara ya askofu ndiye mwenyewe anawaongoza ninyi katika hija ya hapa duniani hadi kuifikia heri ya milele. Hivyo basi, mpokeeni kwa moyo wa shukrani na furaha huyu ndugu yetu ambaye sisi maaskofu kwa kumwekea mikono tunamuunganisha katika urika wetu. Tena mheshimuni kama mtumishi wa Kristo na mgawaji wa mafumbo ya Mungu, maana yeye amekabidhiwa ushuhuda wa Injili ya kweli na huduma ya Roho Mtakatifu na ya haki. Nanyi yakumbukeni maneno ya Kristo asemaye na mitume, awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakatae ninyi anikataa mimi, naye anikatae mimi amkataa.
Yeye aliyenituma. Nawe ndugu yetu mpendwa, uliyeteuliwa na Bwana, uzingatie moyoni kuwa umechaguliwa kati ya wanadamu, ukawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yamhusuyo Mungu. Maana uaskofu ni jina linalomaanisha utumishi, wala sio adhama, na askofu hupaswa kutumikia kuliko kutawala, kwa sababu kadiri ya agizo la mwalimu wetu, aliye mkubwa na awe kama aliye mdogo. Lihubiri neno wakati ufaao na wakati usiofaa. Onya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Na hatimaye katika sala na kujitoa sadaka, usiache kuomba kutoka katika utimilifu wa utakatifu wa Kristo wingi wa neema mbalimbali kwa ajili ya watu uliokabidhiwa. Uwe mgawaji wa mafumbo ya Kristo, msimamizi na mlinzi mwaminifu katika kanisa unalokabidhiwa. Umeteuliwa na Baba ili uliongoze familia yake. Basi umkumbuke daima mchungaji mwema ambaye anawajua kondoo wake, nao wanamjua, na yeye hakusita kuutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Uwapende wote anaokukabidhi Mungu kwa upendo wa kibaba na wa kidugu. Kwanza mapadre na mashemasi ambao ni washiriki wako katika utumishi wa Kristo, lakini pia walio maskini na wadhaifu, wasafiri na wageni. Wahimize waamini wote washirikiane nawe katika kazi ya kitume, wala usikatae kuwasikiliza kwa radhi. Aidha, kuhusu wale ambao hawajaingizwa bado katika zizi lile moja la Kristo, nao uwashughulikie bila kuchoka, maana wao nao wamekabidhiwa kwako na Bwana. Katika Kanisa Katoliki linalokusanyika kwa kifungo cha upendo, wewe umeunganika kabisa na urika wa maaskofu, hivi kwamba usiache kujishughulisha na makanisa yote, nawe uyabuni kwa moyo radhi makanisa yanayohitaji zaidi msaada. Hatimaye ulitunze kundi zima ambalo Roho Mtakatifu amekuweka ulisimamie kanisa la Mungu. Ulitunze kwa jina la Baba ambaye katika kanisa wewe u sura yake, na kwa jina la Mwana wake Yesu Kristo ambaye unapewa wadhifa kwa jina la Roho Mtakatifu, ambaye huhuisha kanisa la Kristo na kututegemeza sisi katika udhaifu wetu.
Sasa